Magoti mbele za Mungu wetu aliyetuumba ili tupate kuomba.
Basi tuombe. Asante Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Umeendelea kuwa pamoja na kusanyiko hili, jina lako liendelee kutukuzwa.
Amina,
Masaa na wakati huu tunapoendelea kujifunza maneno ya uzima, tunakuomba uendelee kuwa pamoja na sisi, uwepo wako usitupungukie. Yale yote tutakayokwenda kujifunza, Bwana, kupitia Roho wako uweze kutusaidia na kuyahamisha katika utendaji, maana kuifahamu kweli na kuto kuitenda hakuna wokovu. Tusaidie sasa tuifahamu kweli na kuiishi. Asante kwa sababu wewe ni mwema, utakwenda kutenda. Tunaomba hayo machache tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
amina. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili aweze kuleta neno la uzima. Nikukaribisha wewe uliyekwisha kuketi mahali hapa, basi endelee kukaa vivyo, utulie ili tusikie neno la Mungu. Lakini na wewe ambaye utatusikia ukiwa nyumbani au mahali pako pa kazi, tunakukaribisha fuatilia mafundisho haya, ni kwa faida ya uzima wa milele. Baada ya kusema hayo, mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya kusema na kutano hili.
Haleluya, mkutano.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi niendelee kuwaalika. Tumekuwa na vipindi ambavyo vimepita na vilikuwa ni vipindi vizuri, na imani wale tuliokuwa tukifuatilia pamoja tumeweza kubarikiwa. Hatimaye wakati huu tena tunaendelea kupiga hatua, tunaendelea kusonga mbele. Makambi Nyakanazi 2025 tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Umeitwa ili kutengeneza na kurudisha msingi ya zamani.
Mmechoka, mmechoka. Tutasimama, tunarusha mkono, hivyo ndiyo itapendeza vizuri. Nyakanazi Makambi 2025 tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Umeitwa kutengeneza na kurudisha msingi ya zamani.
Basi Mungu awabariki.
Amina.
Hiyo ndiyo kazi, hiyo ndiyo kazi tuliyoitwa, na katika kazi hiyo hatupaswi kuona aibu, tupaswi kuona aibu, kwa sababu tusipofanya kazi hiyo, hebu nisomee kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli.
Ezekieli 3, Ezekieli 3
Neno la Bwana lasema katika Ezekieli 3.
anzia mstari wa 17. Lazima tusimame na kutengeneza, kwa sababu tusipofanya sehemu yetu, hilo lazima tufahamu, tutapata hukumu. Kwa hiyo lazima tusimame tuweze kutengeneza, hata kama watu watatuona namna gani. Kikubwa tutumie Biblia. Wale wanaoamini Biblia na imani wa Kristo wote wanaiamini Biblia, wanaamini Biblia ni neno la Mungu, licha ya kuwa kuna baadhi ya vipengele wanakataa kuvitii, lakini kuna wale wanaoamini roho ya unabii pia. Yote lazima tuvitumie, kwa sababu huyu ni nabii wa Mungu ambaye ametolewa kwa wakati wetu ili watu waweze kupata maonyo. Soma andiko sasa,
Neno la Bwana lasema, mwanadamu,
inasemaje? Unaambiwa mwanadamu,
nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli,
nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili
basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu,
linalotoka katika kinywa changu, ukawape maonyo,
ukawape maonyo, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Nimwambiapo mtu mbaya,
Ninapomwambia mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo,
hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala useme na mtu huyo mbaya
wala usemi na mtu huyo mbaya ili kumwonya,
ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya
kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Sasa unaambiwa mtu huyo mbaya akifa katika uovu wake,
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo lazima tutengeneze kweli kweli, lazima tutengeneze kweli kweli, kwa sababu hayo maneno ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya kuyazungumza, anapoutazama ulimwengu katika kipindi hiki, umeondoka katika ibada ya kweli, umeshindwa kumtambua Mungu wa pekee wa kweli wa kumwabudu, na Mungu ametupatia maonyo, anasema tusipowapatia hayo maonyo, sasa anasema damu yao ataitaka mikononi mwetu. Endelea na andiko.
Na neno la Bwana naendelea kusema, lakini ukimwonya mtu mbaya,
Inasemaje? Lakini hayo maonyo niliyokupatia, ukimwonya huyo mtu mbaya,
wala yeye hawachi ubaya wake.
sasa yeye akashupaza shingo, akakataa kuacha huo ubaya. Subiri kwanza. Unajua leo tunachokifanya hapa kinaonekana kama ni vituko, kama ni maigizo, lakini natumaini kuna wale wanaotafuta ukweli katika ulimwengu. Makundi ni mawili. Kuna wale wanaokusanyika katika majumba ya ibada. Ibada zote unazoziona zinaendelea katika ulimwengu huu, ndani yao kunakuwa na makundi mawili. Kuna wale wanaokusanyika katika majumba ya ibada wakitafuta ukweli ili waweze kuokolewa, na kuna wale wanaoingia katika majumba ya ibada kwa sababu zao. Takuonesha sababu hizo. Ni watu wawili tofauti, ni makundi mawili tofauti. Sasa hawa wanaoingia katika majumba ya ibada wakitafuta ukweli ili waokolewe, hawa wanapousikia ukweli huwa hawana kejeli. Wanapousikia ukweli akajua huu ni ukweli, ataenda akafuatilie. Lakini wale wanaoingia katika majumba ya ibada kwa sababu zao, wanapousikia ukweli na dhamiri zao zikiwashuhudia, wanatukana. Hebu endelea na andiko msomaji, alafu nitaonyesha sababu za hao watu katika ibada.
Bwana anaendelea kusema, lakini ukimwonya mtu mbaya,
Anasemaje? Lakini ukimwonya mtu mbaya, yeye akakataa kuacha huo ubaya, akakataa kuacha njia yake mbaya,
wala yeye haachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake,
atakufa katika uovu wake,
bali wewe umejiokoa roho yako.
bali wewe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo kazi tunayoifanya ni watu waweze kusikiliza, alafu watii, wajiokoe roho zao, wewe uwe umeondoka katika shutuma hiyo. Lakini unapopewa ujumbe na ukashindwa kuwasilisha, wale watu watakapokufa utadaiwa roho zao. Kwa hiyo ni halali mtu atutazame na kutuona kana kwamba tumepungukiwa na akili. Unajua hata Paulo aliwahi kuambiwa hivyo. Hebu tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili, alafu sasa nitangaze mada ambayo tutaendelea kujifunza siku ya leo. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 13. Sikiliza hiyo.
Neno la Bwana anasema, Wakorintho wa pili 5:13 anasema, maana ikiwa tumerukwa na akili zetu, maana ikiwa tumerukwa na akili zetu
Inasemaje? Ehe. Hebu rudia tena. Paulo anasema maana ikiwa tumerukwa na akili zetu, jinsi watu wanavyotutazama,
ni kwa ajili ya Mungu,
ni kwa ajili ya Mungu tu.
au ikiwa tunazo akili zetu timamu
Au ikiwa tunazo akili zetu timamu, ni kwa ajili yenu.
ni kwa ajili yenu.
Kwa hiyo ukitutazama ukaona kana kwamba hatuna akili, ujue ni kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Ni kwa sababu ya Mungu. Ila ukitutazama tena wakati mwingine ukaona kama tuna akili timamu, ni kwa ajili yenu. Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani. Hiyo ndiyo sababu kubwa tuliyoitiwa na kuweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, mkutano.
Amen.
Hiyo ndiyo sababu. Hiyo ndiyo sababu. Kwa hiyo wale wanaosikiliza ujumbe huu, kama nilivyotangulia kusema, Kuna watu wapo katika makundi ya madhehebu, wapo miongoni mwa madhehebu, wanatafuta ukweli. Lengo na makusudi ni kwenda mbinguni, hiyo lengo lao. Lakini kuna watu wengine, ngoja tuwaone kidogo hapa, utafurahi. Na hawa ndio wamejaza nyumba za ibada hawa. Katika kitabu cha Mathayo,
Mathayo.
katika kitabu cha Mathayo, ngoja nifike nikupatie andiko. Hawa ndio wamejaza nyumba za ibada za leo. Sio kwamba wamekwenda kumtafuta Mungu, hawajaenda kumtafuta Mungu. Na hawa ndio wanaoleta shida. Katika kitabu cha Mathayo 12
Neno la Bwana lasema.
anzia mstari wa 38
Neno la Bwana lasema Mathayo 12:38.
anasemaje?
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu,
Sasa Yesu anatuambia kipindi chake, na tunaambiwa historia lazima itafanyaje?
tajirudia
Itajirudia. Mhubiri anasema hakuna jambo jipya chini ya nini?
ya jua
Yale yaliyokuweko ndio yatafanyaje?
kutoka kwako.
Ndiyo yatakayokuwako. Sasa anasema hapa baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu,
Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
tunataka kuona ishara kwako.
Akajibu,
Hawa ndio wengi. Subiri msomaji. Kundi hili ndilo kubwa katika madhehebu. Wameenda katika madhehebu kwa sababu wanatafuta ishara. Ishara, wakidhani ya kwamba kufanya ishara ndiyo kuonekana umekubaliwa na Mungu. Ya nyinyi hata pale watu wa wagalagali, unajua watu wanapenda wakiona mikutano wasikie mhubiri anasema toka, staki, toka, staki. Yani hivyo wanafurahi, yani wasikie hayo majibishano ya mhubiri akiongea na pepo. Unaitwa nani? Hivyo yani watu wanafurahi, wanasema lile bwana lina upako. Sasa watu wengi wanakusanyika katika ibada kwa sababu ya ishara, na hao ni wengi watakaopotea. Watu wa namna hiyo watakuwa ni wengi, watakuwa ni wengi, watakuwa ni wengi. Na hao wanapousikia ukweli, mara nyingi wanalinganisha na ishara. Unajua watu wanashindwa kuelewa, kila muujiza una sababu. Kila muujiza unaposoma katika Biblia unakuwa na sababu kwa ajili ya wokovu, sio kufanya fanya tu. Kama hakuna sababu ambayo Mungu amekusudia, hautaweza kufanya muujiza. Lakini watu wengi wanaorundikana katika madhehebu, wengi wanafata miujiza. Wewe unaona akina Mwamposa jinsi wanavyojaza, jinsi wanavyojaza, unadhani watu wanajaa kwa sababu gani? Utasikia mwanzo mpaka mwisho ni mafanikio, miujiza. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza ambalo lipo katika nyumba za ibada, na lazima watu watengenezwe, watambue ya kwamba Mungu anachokitaka wafahamu kweli. Tutaona tukifika mbele huko kidogo. Hilo ni kundi la kwanza ambalo wao wanataka waone ishara na miujiza. Yesu anamwambia Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Yaani hicho tu ndicho walimtafutia Yesu, ili waone ishara. Kitabu cha Wathesalonike, sikiliza hapa Yesu anavyozungumza kupitia mtume wake. Wathesalonike wa pili 2 anzia mstari wa 9.
Wathesalonike wa pili 2.
Wathesalonike wa pili 2 anzia mstari wa 9. Hawa wanaopenda ishara hawa, ngoja uone mwisho wao.
Neno la Bwana lasema
Anasemaje?
kwamba yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani,
Sikiliza andiko hilo. Anasema yule ambaye Kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwa shetani
kwa uwezo wote
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
na ishara na ajabu za uongo.
Subiri kwanza. Kuna mtu atakuja kwa uwezo wa shetani, kwa sababu shetani ametambua watu wanapenda ishara, watu wanapenda miujiza. Sasa anatuma watumishi wake wanakuja kwa nguvu na ishara za ajabu na miujiza mingi. Endelea mstari wa 10.
Anaendelea kusema, na katika madanganyo yote ya udhalimu
Ehe. Kumbe inakuwa ni katika madanganyo. Anasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu,
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
hebu sikiliza sababu nzuri kabisa. Hao wanaopotea walipenda miujiza wakakataa ukweli. Anasema kwa sababu hawakupenda kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa.
Subiri, hao ni wengi. Ukweli unapohubiriwa ukiwagusa, wengine wanachukuaga na mawe. Sasa unajiuliza, mawe ya kazi gani tena? Na muda huo unakuta wanasema vita vyetu ni vita vya kiroho, sio vya kimwili. Wanaenda polisi. Sasa unajiuliza, hivi vita vya kiroho na polisi inashirikishwa? Silaha zetu sio, vita vyetu sio vya damu na nyama. Silaha zetu tunazotumia ni silaha za kiroho, maombi. Wanatukana. Sasa unaona maombi ni kutukana. Kwa hiyo natambua ya kwamba hao asilimia kubwa ni wale ambao wanafuata mambo yao na sio kufuata ukweli. Kwa hiyo kama sisi wana matengenezo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wana matengenezo, hatupaswi kufuata mambo ya namna hiyo. Licha ya kwamba Mungu ameahidi katika kitabu cha Marko, hebu soma kidogo.
Marko.
Katika kitabu cha Marko 16 na ule mstari wa 15, ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, lakini inatolewa kwa sababu, sikiliza vizuri, acha kudanganywa, acha kufuata ishara na miujiza ukizani ya kwamba hiyo ndiyo sababu inayoweza kukuokoa. Marko 16:15
Neno la Bwana lasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni
anasemaje? Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminiye na kubatizwa
ataokoka.
ataokoka. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, watu wake waende wakafanye kazi. Lakini sio hiyo, anaongeza mstari wa 17 anasemaje?
17 anaongeza anasema, na ishara hizi
Ehe, na ishara hizi
zitafuatana na hao waaminio,
zitapatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
Endelea tu.
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawazuru kabisa.
hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
nao watapata afya.
Ni ahadi ambayo Mungu ameitoa kwa wale watakaoamini, ishara hizo zitafuatana pamoja na wao. Sasa sio sababu ya wewe uzifuate. Amesema zitafuatana. Ukishaamini ishara hizi zitafanyaje? Zitafuatana, zinafuatana na wao wanaoamini. Lakini watu leo wanafuata, hawataki kufuata ukweli ili waweze kuamini na kupitia ukweli huo waweze kuokolewa. Lakini sisi tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwaamshe watu, tuwakumbushe makusudi ambayo Mungu amewaita kuyafanya katika majumba ya ibada.
Amina.
Tuangalie kundi la pili katika kitabu cha Yohana 6. Tazame kundi la pili hapa, alafu tupige hatua. Katika kitabu cha Yohana 6 utaanzia mstari wa 26. Kundi la pili. Kundi la kwanza Wanaenda katika majumba ya ibada, tumeona kwa sababu ya kutafuta nini? Ishara. Kundi la pili, soma kama umefika msomaji.
Yesu akajibu akasema,
Anasema Yesu akajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi munanitafuta
amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
ninyi sio sababu ya ishara kama wale wengine, bali kwa sababu
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
hawa ni wengine. Hawa wanamtafuta Yesu sio kama wale ili waone ishara. Hawa wanamtafuta Yesu kwa sababu wanajua wakiwa kwa Yesu mikate ya kutosha, wanakula wanashiba. Wanajua wakiwa katika majumba ya ibada wakipata misiba michango ya kutosha. Wakilialia tu shida, unajua kuna mpendwa amelala njaa siku mbili, michango ya kutosha. Hao ni wengi katika majumba ya ibada, ni wengi wanatafuta Yesu, wanasema wanamtafuta Mungu, lakini wanamtafuta kwa sababu wapate chakula. Hizo ni sababu. Lakini sisi kama watu wa Mungu hatupaswi kumtafuta Yesu kwa sababu ya chakula. Chakula ni ahadi ambayo ameitoa, ni ahadi ambayo ameitoa, na Mungu anatambua ya kwamba sisi tunahitaji kula. Kwani Mungu hajui? Si anajua?
Ndio.
Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mtaongezewa. Kwa hiyo watu wanakimbilia katika majumba ya ibada sio kutafuta ufalme wa mbinguni. Wengine wanatafuta sifa. Unajua ukiwa usali bwana unaonekana kwenye kijiji kama wewe ni muhuni. Ila ni muhuni, ila anataka asionekane ni muhuni. Unajua utaonekana kama wewe sio mtu unayejitambua. Yeye mwenyewe hajitambui, ila hataki kuonekana na watu kama hajitambui. Kwa hiyo lazima watu waamke, watambue ya kwamba Mungu anawaita kwa ajili ya kutengeneza. Hiyo ndiyo sababu kuu ambayo Mungu ametuita. Mimi na wewe hatujaitwa kwa sababu ya chakula. Mimi na wewe hatujaitwa kwa sababu ya kuona ishara. Mimi na wewe tumeitwa kwa sababu tutambue ukweli na kupitia ukweli tuweze kuufuata na kupata uzima wa milele. Tusomee kitabu cha Yohana 6.
Yohana 6.
Katika kitabu cha Yohana 6 utanisomea kuanzia mstari wa 66.
Neno la Bwana lasema,
Inasemaje? Kundi la tatu. Na katika kundi hili natamani wewe na mimi tuwe miongoni. Wewe unayenisikiliza, katika kundi hili tumeona kundi la kwanza wanamfuata Yesu katika madhehebu kwa sababu ya ishara na miujiza. Tumeona kundi la pili wanamfuata Yesu kwa sababu wanakula wanashiba, wakipata misiba michango wanachangiwa, wakipata matatizo michango wanaletewa. Hawamfuati Yesu kwa sababu hii ya hili kundi la tatu ambalo mimi na wewe tunaosema tunatengeneza na kurudisha misingi ya zamani, lazima tusimame katika ukweli huu. Soma andiko.
anaanza kwa kusema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma,
Anasemaje? Yesu alikuwa ni mtu wa ukweli. Yesu alikuwa akizungumza kweli. Anasema kwa ajili ya hayo maneno ya Yesu ya ukweli, miongoni mwa wanafunzi wake walirejea nyuma, wakasema hapana, tuwezi kuambatana na mtu kama huyu. Na watu leo wanapousikia ukweli wanasema hapana, hivi mimi sio vitu vyangu. Watu wanataka waone tu mikono hivi, watu chini. Hivyo ndivyo watu wanatamani. Na hao wanamfuata Yesu wanakuja kutambua, huyu sio zile tunazohitaji. Leo hakuna mikate hapa. Leo mbona hakuna miujiza? Leo mbona viwete hatuoni wakitembea? Leo mbona ile mikate 5,000 watu 5,000 wanalishwa hatuwaoni? Hapana, hatuwezi kuambatana. Hatuwezi kuambatana. Endelea, anasemaje?
Basi Yesu akawaambia wale thenashara,
Sasa Yesu akawaambia wale thenashara, je,
je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Yesu anatuambia, tumejifunza hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka nitumie Kiswahili gani ili uweze kuelewa. Nilikuwa nataka nikuchukue katika ufahamu, alafu nikulete sehemu ambapo nilitaka uweze kuelewa vizuri. Hebu rudia andiko hilo alafu niseme jambo.
Anasema basi Yesu akawaambia wale thenashara,
Ehe. Yesu akawaambia wale thenashara, je, na ninyi mwataka kuondoka?
je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Tulijifunza jana hapa ya kwamba kuna watu wameondoka wakaingia katika shirika.
Jipya.
Hivi tunakumbuka vizuri tulipokuwa tunajifunza habari za nguzo za imani yetu, kanuni, kutambua mapito ya waasisi wetu, ambao tunasema tunawarudisha watu katika misingi na katika kanuni. Kuna watu waliondoka wakaingia katika shirika jipya, na tukaona kuondoka huko tuliambiwa ni kuondoka katika ukweli. Ngoja nisome nukuu moja hapa, nisome katika nukuu moja hapa, alafu tuweze kupiga hatua. Mambo haya ni mazuri. Wale wanaotamani kupata ukweli lazima watabarikiwa, na imani Mungu anazidi kuonekana kwao na kusema jambo hili Bwana lilikuwa limekawia, lakini nipende kuwatia moyo, unapotambua ukweli umezungumzwa, acha kusita. Shetani ni mjanja sana. Inafikia wakati anaanza kukuingizia makosa, anaanza kukuingizia mashaka, anaanza kukuingizia mashaka, na unahisi ya kwamba hapana, huenda huu sio ukweli, sio ukweli. Lakini unapotambua ukweli, piga hatua, piga hatua, piga hatua. Unapotambua huo ni ukweli, kabla shetani hajaanza kuingiza wasiwasi. Tasoma kitabu kinaitwa Evangelism. Evangelism ni ukurasa wa 595 aya ya kwanza, wale wanaoandika. Evangelism ukurasa wa 595 aya ya kwanza. Anasema hivi, makosa yataingia. Sikiliza vizuri, nabii hazungumzii watu wengine. Sasa aseme makosa yataingia wapi? Si kwao, si kwetu. Anasema makosa yataingia. Sikiliza vizuri, na mafundisho ya ajabu yatatetewa. Wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kumbe makosa yataingia, na makosa yatakapoingia, mafundisho ya ajabu yataanza kutetewa tena kwa nguvu, kwa nguvu. Anasema ukiona jambo hilo, wanaofanya hivyo, anasema watajitenga na imani na kusikiliza mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Sasa Yesu anasema ya kwamba katika kanisa lake, je, na ninyi mwataka kuondoka? Mnataka kuondoka na kwenda katika shirika jipya? Leo wanasema sisi ndio wapya. Unajua, Mungu awasaidie tu. Leo wanasema sisi ndio wapya, lakini ukiwasikia hata walimwengu wanakuambia Wasabato wa sasa hivi sio kama wa zamani. Alafu wao wanasema ndio wa zamani, na sisi tunaotaka kuwarudisha watu katika zamani tunaitwa wapya. Alafu wao wa zamani, ila wakiwatazama sketi za humu, wakiwatazama wamesuka, alafu wanasema wao ni wa zamani. Kumbe uzamani unaozungumziwa ni kushikilia imani ya zamani, huo ndio uzamani. Na tulisoma nukuu jana tukaona ya kwamba wale wanaojitenga katika pambano kuu ni wale waliokuwa wakishikilia ukweli wa nini? Wa zamani hao. Soma andiko msomaji.
Anaendelea kusema, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Anasemaje?
Arudia kwanza pale.
Anasema, basi Yesu akawaambia
Yesu akawaambia
wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
kwamba na nyinyi mnataka kuondoka na kuingia katika shirika jipya.
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Akasemaje? Bwana, sisi twende kwa nani wakati wewe unayo maneno ya uzima wa milele?
Wewe una maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki
Na sisi tumesadiki tena tumejua ya kuwa
tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu.
wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Subiri.
Amen.
Kundi la kwanza tumeona wanamfuata Kristo kwa sababu ya ishara. Hao tusiwe miongoni. Tusisikie Mwamposa amekuja pale tukimbizane. Ujumbe wa rehema, kitabu cha Ufunuo 14 tuliangalia jana na tutaendelea kukitazama. Kuna ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu. Mwamposa hagusi hapo. Bulldozer hawezi kugusa huo, hawezi. Makanisa yaliyoasi hayawezi kugusa ujumbe huo, maana yatajifunua. Watu wa Mungu wanapaswa watoke, watambue ya kwamba wakati wa kufanya matengenezo na kuamka kwa ajili ya kuwarudisha watu katika misingi ya zamani umeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeweza kufika. Tumeona kundi jingine wanamfuata Yesu kwa sababu wanakula mikate, wanashiba. Wengi kule vyeo, vyeo, watu wanapenda vyeo, na hilo makanisa mengi yametambua, yakijua ya kwamba wewe unahudhuria kutoa michango sana, unakuwa mzee wa kanisa. Ukionekana una pesa unapewa cheo, sifa. Lakini kundi ambalo watu wa Mungu tunapaswa kuwa ni kundi ambalo ni la kufuata ukweli. Petro anasema twende kwa nani wakati wewe unayo maneno ya uzima? Twende kwa nani? Petro hatambui ishara wala miujiza. Petro hamfuati Yesu kwa sababu ya mikate. Anasema twende kwa nani wakati wewe unayo maneno ya uzima? Twende kwa nani? Tunapofanya matengenezo na kuwarudisha watu katika ukweli, lazima tuwarudishe katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma mafungu kama matatu, alafu nizidi kuwaalika wale ambao wanasikia sauti hii kutoka mbali. Tunaendelea kufanya matengenezo na kuna mambo mazuri ambayo tunahitaji kujifunza. Wewe unayeyasikia yataweza kukusaidia kusimama katika imani, na sisi tulioko hapa tunaoendelea kuyasikia yaendelee kuwa nanga katika ukweli wetu wa wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kitabu cha Ufunuo 14 kuna mambo ambayo tulizungumzia jana kwa ufupi, lakini leo Mungu atakapoendelea kutupatia pumzi na uhai tutaendelea kuyafunua zaidi na zaidi. Kitabu cha Ufunuo 14 nisomee mstari wa 6 na wa 7. Kuna mambo nataka niweke utangulizi, wale wanaosikia sauti hii waweze kutambua ya kwamba ujio wa kufanya matengenezo umewadia sasa. Wale wote wanaomfanyia Mungu ibada, tuliweza kuona katika ulimwengu huu kuna ibada mbili tu, kuna ibada ya Mungu na kuna ibada ya shetani. Utatambuaje ibada ya Mungu? Watu wataendesha ibada yenye kumpendeza Mungu na taratibu walizozitoa. Utatambuaje ibada ya shetani? Watu watafanya ibada kwa namna wanavyojitungia wao wenyewe. Watapendekeza hili inabidi tufanye hivi, lakini Biblia imesemaje? Hawataweza kutazama hilo. Soma andiko.
Neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine
Inasemaje? Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
Huyo malaika na injili ya milele anawahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
Anasema kwa sauti kuu hapa Nyakanazi, anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Tunaambiwa msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemchemi za maji.
Subiri, tulijifunza jana tukatambua ya kwamba aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za maji ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na alifanya hivyo vyote kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, na vyote vilikuwepo kupitia kwa yeye huyo. Tuliweza kujifunza, lakini leo nitataka tuongelee masuala ya kumfanyia ibada yenye kumpendeza huyu Mungu ambao jana tulimtambua na kujua ya kwamba siye Baba, Mwana na Roho ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Tulitambua ya kwamba ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tutakwenda kuzungumzia habari ni jinsi gani huyu Mungu wa pekee wa kweli anapaswa kupelekewa ibada. Kwa hiyo unaposikia sauti hii, jua hili ndilo jambo la pekee ambalo Mungu analitaka ulifahamu. Leo watu tunamwabudu Mungu katika utaratibu tuliojiwekea. Hebu nisomee kitabu cha Marko 7:7.
Marko 7:7.
Nionyeshe ya kwamba ibada hiyo haikubaliki mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ni upendo, anawaamsha watu wake walete ukweli. Nikwambie mpendo anayenisikiliza, ibada unayoifanya kama hujawahi kuichunguza katika maandiko, amka leo, fanya matengenezo, fanya matengenezo, fanya matengenezo ya ibada yako uweze kumpelekea Mungu ibada yenye kumpendeza. Lakini ukiendelea kufanya ibada kwa kukalili, ibada umezaliwa unakuta na hujachunguza katika maandiko, madhara yake ni haya. Marko 7:7
Neno la Bwana lasema, nao waniabudu bure,
anasemaje? Sikiliza vizuri. Anasema hao wanaonifanyia ibada hao, ambayo namna ya ibada wamejitungia wao wenyewe, anasema nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa hiyo lazima tutambue Mungu wetu ametupatia namna gani kwa ajili ya kumfanyia ibada. Hilo lazima tutambue, maana tukifanya ibada kwa kufuata taratibu tulizojiwekea, taratibu zilizowekwa na mfumo, ibada inakuwa ni ya bure. Ibada inakuwa ni ya bure. Leo watu wamekuwa na ibada za kinafiki, ibada za kinafiki. Wanamwabudu Mungu kama wanavyotaka wao. Hivi tunaelewa maana ya mnafiki? Haleluya, mkutano
Amen.
Nyakanazi Makambi 2025 tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Unaelewa maana ya mnafiki? Si tunamuelewa vizuri?
Ndio.
Hebu sema katika kitabu cha Mathayo 6.
Mathayo 6.
Katika kitabu cha Mathayo 6 anzia mstari wa 5. Nataka leo wakati utakapofika naweza kutanguliza mada hii ili niweze kuwavuta usikivu wale wote ambao watatambua ya kwamba wanafanya ibada kwa kuongozwa na wanadamu na sio Mungu, watambue saa ya kuamka na kufanya matengenezo imewadia. Soma andiko.
Neno la Bwana lasema, tena msalipo.
Inasemaje? Tena msalipo. Sikiliza vizuri, hii ni wote wale walokole si wanasali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wanasali wote?
Ndio.
Sasa nasema kila musalipo,
Msiwe kama wanafiki, msiwe kama wanafiki,
Hebu rudia tena. Tunaambiwa kila tusalipo tusiwe kama wanafiki,
kwa maana wao
kwa maana hao wanafiki
wapenda kusali hali wamesimama
wanapendaga kusali hali wamesimama
katika masinagogi
katika masinagogi yao
na katika pembe za njia,
na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
ili waonekane na watu.
Subiri, wanafiki. Mnafiki ni mtu anayejifanya yuko pamoja na wewe, kumbe hayuko pamoja na wewe.
Na wewe.
Sasa tunaambiwa ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 14:6 tumeambiwa tumsujudie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na tunaambiwa ya kwamba wanafiki hawa wanafiki wanasali wamesimama, yaani wanajifanya kana kwamba wanamjua Mungu, wanajifanya kana kwamba wanamjua Mungu. Hebu soma kitabu cha Tito.
Tito.
Wanajifanya kana kwamba wanamjua Mungu. Katika kitabu cha Tito tunapewa habari za hawa watu.
Naam. Kitabu cha Tito,
Ngoja tufike kitabu cha Tito nikupe andiko. Tito 1 anzia mstari wa 16. Hawa wanafiki wana tabia ya kujifanya wanamjua Mungu, wana tabia ya kujifanya wanamtambua Mungu, lakini katika nini? Katika matendo yao, katika ibada zao wanasali wamesimama. Soma andiko msomaji.
neno la Bwana lasema, wanakiri ya kwamba
Inasemaje? Wanakiri ya kwamba tena hawa watu, Bwana Yesu asifiwe.
wanamjua Mungu, amen,
Hawa watu ambayo Mathayo anamnukuu Yesu katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 5 anasema, mnapokuwa katika kusali musiwe kama wanafiki, maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi yao na katika pembe za njia. Hawa wanafiki, ukimwambia kitu, mimi nina Mungu moyoni, tena kwanza huwa hawana haja na ukweli. Wanafiki, wanafiki hawa wanaosali hali wamesimama. Tutaona Mungu anahitaji aabudiwe kwa namna gani. Anasema hawa wanafiki hawa, unapozungumza nao wao wanasema mimi nina Mungu moyoni. Mungu anakaa moyoni, huwezi kuniambia kitu. Unajua mtumishi, wewe maandiko ya juu, ikamuulize Roho Mtakatifu. Anasema kwamba wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu,
bali kwa matendo yao wanamkana.
bali kwa matendo yao wanamkana,
Ni wenye machukizo,
ni wenye machukizo, waasi,
waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
wala kwa kila tendo jema hawafai. Wanafiki, wanafiki. Lakini Mungu ametuita tutoke katika unafiki, tuwaite watu watoke katika unafiki, katika ibada za kusali wamesimama. Unajua watu wanapoona mnapiga magoti, kufikia hatua mpaka watu wamepoteza hisia kwa Mungu, yaani wamemzoea Mungu wao. Unajua Mungu wetu na Mungu wao ni tofauti. Maana kama Mungu wetu angekuwa Mungu wao, hata katika jinsi ya kumpelekea ibada ingekuwa moja, ingekuwa moja. Kama Mungu wetu na Mungu wao wanasema tunaabudu Mungu mmoja, huyo Mungu wetu na wao tungekuwa tunampelekea ibada kwa pamoja, ibada moja. Lakini Mungu wao hana utisho. Mungu wao anaabudiwa bila kicho. Kama mzazi tu, mtoto wa kike hawezi akamsalimia baba yake amesimama. Kwanza mzee siku hiyo atashangaa kwamba huyu binti leo amekuwaje? Lazima apige magoti. Sasa iweje wewe, Mungu ndiye aliyetuumba sisi, unamwabudu umesimama? Unakuwa mnafiki, unakuwa mnafiki. Na tumeambiwa ya kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Na Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Lazima tutambue mitume walimwabuduje huyu Mungu wetu wa pekee wa kweli, au manabii walimwabuduje huyu Mungu wetu wa pekee wa kweli? Yesu Kristo alimwabuduje huyu Mungu wetu wa pekee wa kweli? Leo hao wenye Mungu wao hawawezi kukubali kwamba huyu Mungu ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wanakuwa wanadhalilisha. Lakini Kristo anasema ya kwamba huyo Mungu na yeye ni Mungu wake, sio Mungu mwenzake, ambaye na sisi ni Mungu wetu. Lazima tumwabudu kwa unyenyekevu, lazima tumpigie magoti. Malizia andiko la mwisho, nisomee kitabu cha Waefeso.
Waefeso.
Lazima tumpigie magoti, kitabu cha Waefeso 3 anzia mstari wa 14. Lazima tumpigie magoti, na tunawaita watu watoke katika ibada za kumwabudu Mungu wanavyopenda, waje katika ibada ambayo Mungu anatoa maelekezo jinsi ya kumwabudu. Soma andiko kama umefika.
Kwa hiyo
Anasema kwa hiyo
nampigia Baba magoti,
mimi nitampigia Baba magoti,
ambaye kwa jina lake
ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunapaswa kumwabudu, Mungu ambaye tutampigia magoti. Acha Mungu wa kuzunguka zunguka, acha huyo Mungu wa kuzunguka zunguka, unaenda hivi, mwingine anapita hivi, kama mko sokoni. Mungu ana utaratibu ambao ameweka watu wamwabudu. Hiyo ibada ya mwingine anapita huku, mwingine anatokeza hivi, mwingine anapitia hivi, mwingine anapita anaenda hivi, mwingine anarudi tena hivi, mara mwingine anaanguka hivi, mara mwingine anainama huko. Hiyo ni Babeli. Mungu ana utaratibu watu wa kumwabudu. Paulo anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Wangapi wako tayari kumpigia Baba magoti? Mungu awabariki. Hebu tusimame kama tupo tayari. Tusimame kama tupo tayari. Tumesema ya kwamba tumetambua ya kwamba kumbe huyu Mungu wetu, huyu Mungu wetu anapaswa apigiwe magoti. Huyu Mungu wetu ametoa namna ya ibada ambayo mitume na manabii na Yesu Kristo ambaye ni jiwe kuu la pembeni walituachia kielelezo tuweze kufuata nyayo zake. Waliacha kielelezo, kupitia hicho tuweze kutambua ibada yenye kumpendeza Mungu. Nisomee fungu la mwisho, fungu la Waebrania. Somee Waebrania, watu wakiwa wanasogea mbele, watu wakiwa wanapita mbele ili tuweze kuomba. Katika kitabu cha Waebrania 12, Waebrania 12 na ule mstari wa 28, watu wakiwa wanapita mbele, niwaombe watu wa Mungu tuweze kusogea mbele kwa ajili ya ombi, kwa sababu Mungu wetu anatuita tumufanyie ibada yenye kumpendeza. Msomaji, soma andiko.
Neno la Bwana lasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme
Neno linasemaje? Basi kwa kuwa tunapokea ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa, anasema tuwe na neema ambayo kwa hiyo
usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
tumtolee Mungu ibada yenye kumpendeza. Kuna ibada yenye kumpendeza Mungu ambayo Mungu anahitaji watu wake waweze kumtolea ibada hiyo. Na tumeona moja ya ibada ambayo Mungu ametoa maelekezo watu wampigie magoti kuonesha heshima. Leo watu wanapigia magoti wachungaji. Leo watu wanapigia magoti maaskofu. Leo watu wanapigia magoti mapadri, lakini wanashindwa kumpigia goti huyu Mungu. Mungu huyu Mungu wetu aliyetuumba. Watu wamepoteza kichwa na heshima. Lakini malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa kwanza unawaita watu ukisema wamsujudie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lazima tutambue ibada kwa Mungu. Lazima tutambue Mungu anataka kupelekewaje ibada. Asante kwa wale ambao mmeweza kupita mbele. Mungu hawabariki. Tunapokwenda kuomba sasa, hebu wakaombea wengine ambao wanasikia ujumbe huu. Endelea kuwaweka mikononi mwa Mungu ili siku moja na wao Waweze kutambua ibada yenye kumpendeza Mungu na wampelekee Mungu ibada.
Amen.
Waondoke katika ibada za kujitungia, wakabidhi mikononi mwa Mungu. Lakini wakabidhi pia wale ambao wanakejeli, wakabidhi mikononi mwa Mungu. Stefano anapigwa mawe, lakini anapiga magoti, anasema Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hatupaswi kuwanung'unikia, tunapaswa kumwambia Mungu wasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Wakati utafika na Mungu atawaita katika ibada ya kweli. Tupigeni magoti tuombe. Baba yetu mpendwa, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa sababu umetupatia ujasiri wa kulisema neno lako. Tazama wana na binti zako tumeshuka magotini kwa heshima na unyenyekevu, tukionyesha ya kwamba hapana Mungu mwingine kama wewe ambaye anastahili kuheshimiwa na kupewa ibada ya kweli. Asante kwa sababu umetufungua akili zetu, tumetambua hili.
Amen.
Lakini Bwana, kuna watu ambao bado wako katika ibada za kujitungia, wamefungwa katika ibada za kujitungia na yule mwovu akihitaji kuabudiwa. Lakini tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na unatamani watu wote waweze kufahamu ukweli. Ukweli huu unapohubiriwa, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, ukaweze kuwavuta na kuwaokoa watoke katika ibada za kujitungia, warudi katika ibada ya kweli wa kuabudu Mungu wewe pekee wa kweli na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen.
Tazama masaa haya na wakati huu sasa tunapohitaji kuondoka katika kipindi hiki na utaratibu mwingine kuendelea, na sisi tunajikabidhi mikononi mwako. Tambua ya kwamba Bwana, na sisi bado ni wazambi, tuna mizigo ya dhambi katika mioyo yetu, lakini kwa sababu umetuita katika kutaniko hili na tunatambua uwepo wako upo, tutakase sasa, utusafishe na kutuosha kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaporudi katika makazi yetu, tabia zetu zikaweze kuwa na badiliko. Taa zetu tulizokuwa tumeziweka chini tuziinue juu sasa kwa ajili ya kukutambulisha wewe, na watu wayaone matendo yetu mema na wakutukuze wewe na sio kututukuza sisi, Baba yetu wa mbinguni. Hilo ndilo ombi letu kubwa. Lakini tukumbuke katika ufalme wako, tusiwe wa kuwahubiria wengine alafu sisi tukawa watu wa kukataliwa. Tukumbuke Mungu. Endelea kuendeleza ulinzi wako sasa, maana shetani yupo kazini wakati wote, anatamani kuwaangusha. Shetani kama simba ungurumaye anatamani kuwatafuta wale watu wanaokucha wewe ili aweze kuwatafuna. Lakini tunaamini ya kwamba tunakuwa na ulinzi salama tukijikabidhi mikononi mwako. Tunakabidhi vipindi vitakavyokuja mbele yetu, uweze kuwa pamoja na sisi na kutuongoza. Tunaomba haya machache tukiwa na mengi ya kuzungumza, lakini tunaamini ya kwamba umeona nia yetu kutoka ndani ya mioyo na mahitaji yetu tunayohitaji, katutendee sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba haya machache tukiamini utatenda, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi Mungu atubariki. Nimkabidhi mzee wa kanisa sasa kwa ajili ya maelekezo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkutano wangapi tunaendelea kubarikiwa na mikutano hii? Amina. Basi kwa wakati huu tumefikia hitimisho la ibada zetu za mchana, na hivyo sasa tunakwenda kwa ajili ya mapumziko, na ili sasa baada ya mapumziko vipindi vingine vitaendelea kama kawaida hapo saa 9. Na hivyo sasa kwa kuhitimisha, kama kwaya ipo,
Ingemesha kwenye mti, cheki. Ingemesha kwenye mti.
karibu.
Peleke kati.
Siku kwa siku wakaa vikao, wakijadili jinsi gani wainusuru dunia na majanga ya asili, magonjwa yasiyo na tiba, wanashindwa kuelewa dunia imefika ukingoni. Wanadamu wameasi sheria za Mungu Muumba, hakika kamwe hawatainusuru dunia. Umoja wa Mataifa siku kwa siku wakaa vikao, wakijadili jinsi gani wainusuru dunia na majanga ya asili, magonjwa yasiyo na tiba, wanashindwa kuelewa dunia imefika ukingoni. Wanadamu wameasi sheria za Mungu Muumba, hakika kamwe hawatainusuru dunia. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Hila zake shetani kuyaleta hayo magonjwa, majanga ya watese wanadamu. Sasa ndugu, ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza linakuja kuifunika dunia. Tukimbilie kwa Yesu, yeye ndiye nuru na uzima. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Hila zake shetani kuyaleta hayo magonjwa, majanga ya watese wanadamu. Sasa ndugu, ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza linakuja kuifunika dunia. Tukimbilie kwa Yesu, yeye ndiye nuru na uzima. Dunia yaunganishwa, upapa uweze kutawala, wakidhani ndilo suluhisho la kuikomboa dunia. Kumbe ni mbinu za shetani za kutaka kuabudiwa, ndiyo maana analeta majanga yaikumbe dunia na kushawishi ulimwengu aweza kuiokoa dunia. Hizo ni hila za yule mwovu Ibilisi. Dunia yaunganishwa, upapa uweze kutawala, wakidhani ndilo suluhisho la kuikomboa dunia. Kumbe ni mbinu za shetani za kutaka kuabudiwa, ndiyo maana analeta majanga yaikumbe dunia na kushawishi ulimwengu aweza kuiokoa dunia. Hizo ni hila za yule mwovu Ibilisi. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Hila zake shetani kuyaleta hayo magonjwa, majanga ya watese wanadamu.
Yu karibu kurejea, hila zake shetani kuyaleta hayo magonjwa, majanga ya watese wanadamu.
Sasa ndugu,